Mazee, unajua kuna watu kidogo wametoa rule fulani wakasema maximum age ya kukula fare ni
Mm. Ma. Mhm.
Mm.
24 years.
What?
Maximum.
Beyond that you are a thief.
Eh.
You are a con woman.
Mulagai.
You are an extortionist, a fraudster, a person who is handling stolen goods.
A scammer.
And all those words that you can use, eh?
Eh.
Unanielewa?
Eh.
Wanasema huwezi kuwa na 28 years, 27 years na unaitisha fare na unakula.
Eh, na bado unakula nauli.
We ni mwizi tu.
Eh, eh.
Unanielewa?
Lakini kwani
Kwanza pia kuna miaka ingine ikifika, first of all, mbona hauna fare?
Lakini si labda mtu amesota tu genuinely ile kawaida, and maybe they think you are the one supposed to facilitate their transport.
No. No. There's a time we get in life where please, unajua tunafaa tupatane kwa sababu gani?
Mm. Mm. Inakuwa joint effort.
Yes, it's a joint effort. I want to come? Do you want to come? If the answer is yes, let us yes.
Let us meet and come. Yeah.
Umenielewa?
Nimekupata, bro.
But that thing got me thinking in terms of at what age should you quit certain behaviors?
Mm. Mm. Uh-huh. Mm. Yeah.
You understand? Because all of us here, we had certain behaviors in our early 20s that probably ukifikiria you are not very proud of some of the things that you are doing.
Eh. Mm. Mm. Eh, kuna true. Eh. Mm. Eh.
You understand?
Yeah.
Yeah.
Like for example, in your early 20s, you would drink, puke before people, sleep at unknown destinations, and wake up and go home,
Mm. Yeah. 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 Eh.
Mm.
yani shamelessly, without, unanielewa?
Hivyo kama hata ustuki.
Hmm? Unanielewa?
Nakupata.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni tabia moja. Hiyo tabia unaona ukweli miaka uko nazo unafaa kuwa na tabia kama hiyo.
Mi hiyo story na feel
Eh.
kuacha kitu lazima life ikuweke kwa ka situation fulani ama ikupitishe through that ka process ndio uachane na nako, ndio so that you don't skip that behavior, then you do it when you're old.
Mm. Kwa nini kuweke? Why can't you just No, I'm saying these are things you did in your early 20s
Mm.
Mhm.
Yes.
and you knew these things are not good. For example, you used to engage in irresponsible sexual behaviors.
Mm. Mm. Yeah.
You understand? So you would sleep with anyone you meet and probably not use protection, and after that pray to God, and God would make sure if you got an STD you are healed, or he protects you from impregnating somebody na hizo vitu mingi.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah. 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 Mm. Yeah. Mm.
Mm.
Kuna miaka sasa ukifika Mungu anawacha anasema
Anaondoa protection
Jipange.
ndio hiyo sasa.
na anaamua sasa hiyo wewe deal na consequences sasa.
Face the world.
Mm.
I think I've trained you, I've covered you.
Yeah. Yeah.
Eh.
Now you ni ile unasikianga wewe ni mtu mzima.
Eh. Na ama tukiongea tunasema sisi wote hapa ni watu
Unasikia?
Ni watu wazima.
wazima.
Kwa hivyo hapa hakuna mtoto wa mtu.
Eh, hivyo.
So unaonanga hata mzazi kuna time inafika atakwambia sasa umekuwa mtu mzima.
Eh. Eh.
Umekuwa
Umekuwa mtu mzima.
Venye alikuwa na deal na wewe si hivyo ata deal na
mtu mzima.
Si hivyo, yeah.
wewe.
Yeah.
Mm.
For example, tabia ingine, and this will cut across everyone.
Mm. Yeah.
Mhm.
Kuna miaka inafaa ufike, you need to stop being broke.
Mm. Mhm. Eh. Eh.
Hapo kidogo.
We, hebu ngoja.
Yes, you understand? If at all, no.
Eh, juu ya responsibilities ama ni juu ya nini? Mm.
If at all Mungu amekubariki, uko na kazi unafanya ama kuna shughuli, kuna hustle unapiga side, main or whatever, whatever you do.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yani you can go in an office and do something.
Yes, and you get not even an office.
Yeah.
It can be you sell, uko na shamba, unauza mboga,
Somewhere tu.
Mm.
unauza nini, uko na bodaboda yako,
Mm. Hiyo ndio ofisi yako hiyo.
Yeah.
unafanya, yani kuna mambo yako unafanyanga.
Eh.
Mm.
Kama unapatanga kitu, then there is a certain point in life that you see in our early 20s, if we never used to care if you would get broke.
Mhm. Yeah. Mm. Yeah, you don't, cause you will get broke.
Yeah.
Yes.
Kesho utaamuka tu na utakosa chakula.
And probably you are living in your father's
Utaomba mzazi.
Yeah.
or mother's house.
Mm.
Mm.
Unaweza piga simu usaidiwe nini nini.
Yeah.
Mm.
Mm.
There is an age when you start asking for help from your parents or now wanasema na kwani anafanya
Mm. Mm. Eh, watu.
Kidogo huyu.
town.
Na kama ni kwa friends, ukitengeneza group wanatoka.
Yes, hapo ndio unasikianga mzazi amekuambia Wacha nikwambie kitu na usichukulie vibaya.
Mm.
Kama maisha imekuwa ngumu town,
Nirudi.
Rudi tu nyumbani.
kuja tu huku usaidie na kazi.
Nishaambiwa hivyo na mzae, lakini I think I was too young. That was torture.
Si ndio?
Ulikuwa umeomba do.
Alikuwa anavuruga.
You
Tabia zake za town in the early days are well known.
Ah, alileta drama town.
Eh?
Alileta drama town.
Si ulisikia alikuwa anapata pesa, anaingia wapi?
Tight.
Downtown, anaingia Tahiti, ana dance na files na watu wakiwa uchi.
Na files. Exams za wanafunzi.
We na ma PDL.
Eh? Na eh? Alafu sasa akisota anaanza kupiga masimu za kukwama.
Hello, landlord ameniambia leo ndio siku ya mwisho.
Na jana ulikuwa Tahiti.
Ukiwaisikia landlord amekuitisha namba ya mzazi wako.
Inakuwa ngumu.
Yeah, ukaambia, "I need to talk to your parents."
Yeah.
A time has come to escalate this problem. Eh?
Kwa watu wa nyumbani.
Yes, so there are times that if you are broke, you will still, God will see you through.
Hiyo haina miaka, bro.
Okay?
Yeah.
Because you are his child.
And you are still young.
Yes, so unanielewa?
Yeah.
Na anaelewa kijana bado anacheza, labda ametoka mahali hakufunzwa mambo ya kupanga pesa.
Mambo ya pesa.
Sasa ndio hiyo.
Ama mambo ya wasichana, ama mambo ya anything.
That's why he's still covering you. But there's a point he gets, anasema, this guy actually does not appreciate, first of all, that I got him an opportunity where he can make a shilling, 100, 1,000 or 10,000.
Yeah. Yeah.
Eh? So, and once he gets it, he forgets that he needs to invest in himself, he needs to nurture what he does. Lazima ajenge hiyo kitu anataka. So hapo ndio unasikia kazi imeenda nini, ama you are just living hand to mouth.
Hatuna kazi imeisha. Yeah.
Then unaanza kusema life imekuwa ngumu hapa tao.
Nimerogwa.
Ndio hiyo, watu hawanitakii.
Watu hawanitakii tao.
Hata watu mabeste zangu wamenitoka. Of course.
Mtu wenyu hawezi kusaidia.
Labda stranger anaweza kusaidia.
Ule mse ushaisaidia ndo hukutoka.
When you hear sasa, and that is the point. Kuna age lazima uache vitu fulani because usipoziwacha
I think
Mhm.
na hiyo ni miaka ngapi hivyo?
zitakufunza mambo mengine.
Ukijipatia approximately 20, 20, tuseme 20, ufai kufika 28, ufai kuwa na mashida zingine. 28, 30.
No. This one is trying to be an apologist.
Yeah.
Oh, ana balance ndo.
He's trying to cover because sasa anatani hiyo miaka aonyeshe ati sasa amekuwa na time ya kufanya makosa fulani.
Ya kufanya
Let me tell you something.
Eh.
As a man, Mungu akikusaidia at 25, start figuring out your life.
Aha.
Ukuwe tu na direction.
Yeah. Hata kama si ati ni mpango inajipa, but start figuring out something.
Unajaribu kitu.
Anza kuchimba barabara.
Unanielewa?
Eh.
Ama uanze yani anza kuanza kufikiria latest ni hapo.
Yeah.
Sababu tena kuna mahali ukiingia
Na
Kama una direction, inaingia state of confusion.
kidogo utakuwa, yes, na ni mbaya sana.
Haujui ni hivi, ni
Ama
ama hivi.
hivi ama ni hivi.
hivi watu wanaenda hivi, watu mlikuwa nao wanaenda hivi, wewe sijui uko wapi,
Waende hivi.
Haki ya nani?
and it's very confusing. So as a man, 25, age is just a number.
Yeah.
We are not saying that you become so successful ama ufanye nini, but unafaa kujua ni line gani na nafaa kuwa nikifuata.
Naanza sasa.
Yeah.
Ah, 25.
Mimi in my early 20s, pale 19s, kuna mtu nilipatana na yeye na kidogo akanionyesha maisha soft kidogo.
Aha.
Kaanza kunipea kitu kidogo. So saa ingine naweza kosa kuingia wera nini.
Hai.
Kaanza kuwa comfortable.
Ah.
Unaona?
Huyu mtu wa aina gani? Fafanua ndio watu waelewe.
Ne? She is a female.
Ah.
Younger or older than you?
Angekuwa na pesa kama angekuwa younger because I was 20 years, 19.
Na yeye alikuwa na 20.
Huh? Yeah.
Yeye alikuwa na ngapi?
Alikuwa na kama 29 30 hapo.
Wow.
Ah.
Yeah.
Na ukaanza kufurahia.
Nikafurahia sana. Nikajua huyu ni yule malaika ametumwa na Mungu aniokoe from the jaws of poverty.
Yani unasema ulikuwa na unasema kuuga na kuweka.
Eh.
Hiyo ni nini hiyo kuuga na oh, ah.
Si kuuga na kufa.
Ati kuuga na kuweka.
Hivyo ndio ulikuwa unafanya.
Tunasema na kutenda na kuweka.
Ndio kuuga na kufanya.
Sasa nikapatana na mtu akaniambia, hebu toka hapo.
Sasa si unaona? Base.
Aha.
Wacha ufala.
Because ukiingia hapo Let me tell you what happens as a man.
Mjomba ama?
Unajua mambo mara ingine watu wanajipata kwa hiyo situation. The moment unaanza kupata mtu anakuprovidea, somebody who makes your life comfortable, and say you are coming out from poverty na nini na nini, you think you are the wise one. Unafikiria uko na advantage.
Ni kismat.
Unaona ni kismat.
Luck.
Unaona? Sasa shida ni kuna ile kitu inaitwa hormone ya kutafuta.
The hustling hormone.
Ndio hiyo sasa. Inaanza kupotea.
Inakuwa dormant.
Because si ndio? Inakuwa dormant. Haifanyi kazi. Because all your needs are being met.
Na ukipata kazi unaacha.
Yes, sasa kazi gani unaona kazi unasumbuliwa?
Na sasa
Na huyu mtu anaenda shughuli na anaweza kupatia ukitaka kukunywa, ukitaka gari anakupatia Mercedes yake unaenda.
Iko.
Unatembea nayo. Ile kazi unafanya ni kazi unafanya unasikia fiti na unalipwa.
Bas. Yes. Birthday yako ikifika unanunuliwa simu, uko sawa, na tena anakung'arisha ukae fiti.
Na anakupangia.
Yeah. So before you know it, shughuli ya wamama sasa inakuwa hiyo ndio mambo ya
Mambo yako.
Mambo ya
complete. From one mumama to another one.
Yeah, to their next.
unasema upendi mambo ya watoi wa shule.
Tunasumbuana. Mi mambo ya kushinda nikipiga simu.
Tunasumbuana ni nini?
Saa hiyo simu unapigiwangwa kama 10 na ule, yani unashindanga ni kumbamba.
Ati na chat.
So,
Na ukipigiwa simu lazima uende kando mahali tulia.
yes. And you see, because some of us when we were growing, we lived in a very strict environment. Rarely did your mother call you and hug you and tell you, "I love you, my son."
Movie.
Noma sana.
Ama mzae wako. Sasa ukipata mumama down, mnafanyana na bado anakutreat kama sani yake.
Na that is heaven on earth. Motherly love with love.
Na pesa.
And money.
Unanielewa?
Nakupata mtu wangu.
Ndio unaona sasa inachanganyanga vijana we.
Wengi.
Because it's not something that they have really. So you see, there are those habits.
Yeah.
Kuna kale ka allowance tunakuanga tumepewa ka kufanya mistakes.
The mistakes allowance.
Yes, that's why if you are a young person and you want to try some things, kuna hiyo time. Ni kama venye unaonanga kijana huko ocha tunaitanga kehe. Kehe ni mtoto wa tuseme between like 6 years to say 13 years.
Kipi. Ako ka kipi anaweza fanya kitu yoyote.
Unaona? Kipi hii anaweza panda mti aruke chini na akose kuvunjika mguu.
Na aruke. Ako sawa.
Si ni ukweli?
Kweli.
Wewe si upande mti za hii cliff, uruke chini uone tukikuweka kwa stretcher immediately.
Hawezi. Hiyo ni suicide. Suicide.
Unanielewa?
Suicide.
Anaweza shuherera gari aende aanguke na bado asurvive.
Na amuke atembee.
Si ndio? Really will you hear a kehe is dead
Kweli.
Yeah.
Kweli.
unless kime drown ama vitu something very dangerous.
Ama yeah, exactly.
Yeah.
Unaona? Because Mungu bado anajua huyu ni mtoto yangu.
Najua hii ni toto yangu hii.
But as you grow up now, Mungu anakupatia brain, anasema
Anasema deal na ulimwengu.
Dhambi pia zinakuwa mingi.
now you know going up a tree and jumping is not a good idea. So why do you want to try me God? Hiyo ni kama una tempt mu.
Mungu.
Na hapendi kujaribiwa.
Na hivyo ndio ina happeningi. Mara mingi tunalipwa mshahara hapa, tutoke udimbue yote. You are tempting God.
Yeah.
Then you want ufanye hivyo alafu umuombe, "Please provide for me."
Ati nitakutoa kwa noma. But I provided already.
Anajua huyu jamaa, wewe unaniset.
Huyu ni mwere huyu.
Wacha nikuonyeshe venye uanze kujipanga.
Dunia inafanya mambo.
So kabla ifike pale kwa ulimwengu,
Yeah. Kuna kako ka grace period.
kufunzwa na ulimwengu, afadhali umalizie masomo hapa kwa mama.
Oh, kabla sasa uanze kudeal na ulimwengu.
Si wanasema asiyefunzwa na mama asiyesikia la mkuu.
Funzwa na ulimwengu. Uvunjika mguu.
Malizana hapa kwa mkuu na hapa kwa mama.
Na mama.
Hii ingine ya kuvunjika na nini, watu wengi hujipeleka.
Na ulimwengu.
That's why you'll see, especially for us men, this is yani ni red alert. Ukiingia ma late 30s, 40s, kama hujaanza kujipanga kimaisha na uko in a developing country, kidogo kidogo utakwama lazima.
Utaachwa. Utaachwa na meli. Na hujui kuswim. Utawachwa.
Na uko kwa island fulani na huna kelele. So it's a wake up call for all of us. Yeah, whatever you do, just know there are some things you're supposed to quit.
I have a very long list.
Hizo the strongest things. Unajua kuna zile vitu unapatanga unapenda na Unasikia siwezi ziwacha. Lakini unajua hizo vitu zinakumalizaga.
Zile vitu Unajua sasa hii jo pia kama mtu jo ukipatana na mtu alafu mwambie manze you are my current addiction nini nini.
Kwa hivyo ndio mnawaambianga.
Sasa
Mmegeuza watu ni madrugs nini?
Juu ya venye anakukunywa.
Mnawadanganya.
Oh.
So lazima tufike point yani tuache hiyo mambo kabisa.
Yes. Hata hizo matabia lazima. Kila kilicho na mwanzo kiko na mwisho. Sikia huyu jamaa. Sasa unakataa kukata. Itafika mahali unataka lakini mwili haiwezi.
Mechoka.
That's why unaonanga wazee chini ya maji wanataka kumeza tu nini alafu wanakufa. Because you still want to do the things that you did in your youth.
Haki ya nani?
Talk, ongea na wazee watakwambia kuna mahali itafika. Saa hii
But I hope there are ways of doing the same things at that age. Eh?
No, yeah, but no.
Just a different way.
Now, if for example you do 5 or 4 rounds or 6, depending on whatever, a time will come that once you get one
Nasema Mungu asante.
erection, unatoa sadaka ingine kanisani.
Fungu la kumi.
Mbaya sana. Naambia thank you Lord.
Thank you God for that.
Yes, and it's your body.
For a peaceful election.
Yes. Niliona, unajua nikionanga vitu interesting.
Ah.
Nataka tuziongelelee hapa sababu zinatuhusu sana. I saw a comment somewhere. Somebody was saying she got 20 dudes on her DM, in her DM, telling her she's pretty.
20.
Stand out and send her money. Well, this somebody was inciting people.
Yeah.
Yeah? So, it got me thinking, nikajiuliza, mtu wetu unaonanga mzuri mahali, si wewe peke yako unakuwa umemuona ni mzuri. And that's a mistake that we as men do. Umeenda mahali, umekuja kutembea West kwa organization fulani, labda ulikuwa umeenda interview, meeting ama nini.
Kweli.
Ukitoka unaona receptionist ama mtu anafanya kazi hapo ni msawa kuruka. Then in your own mind you think I'm the luckiest person ever. I've spotted this person.
You think it is a discovery that you have made.
Ni wewe ulikuwa umewekewa.
Ati wewe ni Mungu alikuwa amembless hapo ukuje umuone.
Ngumu.
Unanielewa? So ikanifanya nijiulize swali na naweza taka kuwauliza.
Yeah.
What do you think is your unique selling proposition? Yani USP saa ile unakatia mtu.
Yeah.
The reason nauliza hivyo ni saa hii tukaona msichana pale tukiwa watu watano, sisi wote tuende tumwambie, wewe ni msawa, sijui hey, umeiva.
Yeah. Umeiva, uko fit, wewe ni mrembo.
Yeah, I would like us to hang up. When can we hook up?
You have everything any man would want from a woman.
Yes, I can marry you.
Yeah.
Everybody is saying those things.
Yeah.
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 Ni nini ufanya mudem akatae ule akubali ule? That is what is the unique selling
Yeah.
Selling
proposition.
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 Yeah.
Cliff amejimarketaje akatutoa kwa mboka. Unanielewa?
Kweli.
Kweli.
Visek tumeenda naye pale rege. Sisi tumejaribu kuongelesha mtu anatulenga, amekubali kuongea na Visek na labda hata na mtani na Visek.
Yeah.
Ni nini hiyo Visek alifanya ikafanya huyo mtu aone it's not Cliff and Jemo, it must be Visek?
Yeah.
Unanielewa?
Nakupata.
That is what in pale mtaani tunaitanga the unique waiting proposition. Unanielewa?
UWP.
Yes, what is your unique waiting proposition?
Proposition.
Yeah. Ni nini hiyo unafanya unaambia mtu anaona si wacha wacha. Yani cause every time ukienda kuitisha dem number,
Achana na hiyo story.
Yeah.
have you ever thought how many people like you who have asked for a number?
People have asked for the same number.
For the same number.
Haya, umemuitisha namba, umeanza kumuongelesha. There is always a presumption in most of us that ni wewe peke yako unaongea na huyo mtu.
Yeah.
Kumbe huyo mtu ana process applications kama 50.
Zingine ziko pending.
The US Embassy receives,
Yeah. Thousands of applications.
yes, for people to go to America, but only a handful of the thousands wanapatiwa ile visa ya 5 years.
Yeah. Wanaambiwa ni sawa.
So how do you call wewe ni nini hiyo inafanya wewe ni nini hiyo unauza?
Mimi kabla niende nianze kuuza sera, first of all, Kuna kitu nililearn through the hard way of knowing your customer.
Inaitwa KYC.
Yes.
Know your customer.
Na kama vendors tuko wengi, nitaangalia situation juu unajua siwezi enda kuuza mayai Savara. Nini Safari pa kama kwa hoteli kubwa. So nikishajua huyu mtu anakona hii, akona hii, akona hii na hii. So what is she lacking? Maybe kama for example nipatane na mtu Karen. Na nione ni mzuri. Unajua siwezi enda kumwambia ati I will make their life better. First of all, they are living better than I am.
So you need to come with some kitu ingine, si ndio?
Huyo mtu labda sasa nianze kuongea mambo ya vitu natural kama vitu naweza mfanyia manually. Maybe
Utauza skills. Hapo utauza skills.
labda niuze skill.
Hapo ni skills.
Lakini mambo ya kubetter is their life, sijui marriage. Wacha marriage ikuje, yeye ndio ataamua.
Yes.
This person by the way is doing a good job.
Yeah.
Let me
Yes.
Absorb him.
bring her in my life.
So what you are saying is you need to understand what someone wants in their life.
Yeah.
Yeah.
Yes, yes.
If they want a better life, you give them money.
Yeah, you give them money.
If you have.
That will mean kama wako na mtu mwenye is not making their life better, they will leave that person.
Because you see, sometimes naonanga watu wengi tukikatia mtu ni kama unauzia Yusuf pork. Wakiwa na Osman, you know,
Unawaambia kwanza nikimarinate.
Mbona?
you cannot start selling pork in Eastleigh and become a successful businessman.
Businessman.
Ati nyie hamjaonja hii kitu.
Unanielewa?
Yeah.
So na unajua sometimes ukiongelesha watu they feel like we are selling pork to them and they are, unanielewa?
Yeah.
So ni nini hiyo? Sababu watu wengi mahali tunakosea ni hiyo, you never know what is, and sometimes it may be something you have, maybe it's how you look, maybe you are
Yeah.
Yeah.
unanielewa? Na lazima ujue, oh, ni venye nakaa, okay, nitauza hiyo. Ni venye navaa, hiyo ndio nitauza.
Hiyo ndio. Lazima ujue strength yako.
Yes, ndio. Kama ni Kinuthia wa Kamakis, Kinuthia hajui kuongea Sheng, Kinuthia hajui mambo ya town, hajui Milan, hajui 4040, hajui bar next door. Kinuthia
Lakini ako na butchery kama 4.
na ako na pesa. Kwa hivyo Kinuthia anawekelea nini?
Pesa.
Fulus.
Anaambia mtu, wewe nitakutoa hapa Ruiru, ukuja Membley, sinaweza kujukulia kanyumba hapa Membley ukaange hapo.
Unaishi wapi?
Hiyo ndio USP. That is Kinuthia's unique waiting proposition.
Waiting proposition, yeah.
And sometimes it works, sometimes it does not work.
So it doesn't, yeah.
Yeah.
True.
Anytime, because kila time tukienda kuvibe mtoto ni marketing unafanya. Is a
Kweli.
Kweli.
campaign. Hashtag mara zingine umechagua mbaya.
Yeah.
Yeah.
Zinakuweka nje hiyo wakati.
Unachagua hashtag ya Nairobi Kenya na unauza vitu huko.
Yes. Yes. Sometimes you need to sponsor your hashtag
Yeah.
Yeah.
kidogo.
Lakini sasa kuna zile vitu zenye ni standard, zenye kila mtu anaweza peana.
Yeah.
For example, huwezi ambia mtu ati hey, I love you, I'm addicted to you, ati sijui nini nini nini. Kuna tule tu vitu twenye kila mtu anaweza peana.
Yeah.
Sasa ukishajua huyu mtu ile kitu amelack ni mtu wa kumchekesha.
Yeah.
We start being funny to that person.
Yes.
Kweli.
Start set
No, please don't confuse people. You cannot just start being funny.
To people.
You need to understand what kind of jokes do they want.
Yeah.
Relate to.
Kuna jokes zingine huwezi ongea ma.
Unanielewa?
Utakuwa ni wewe unajipigia jokes.
Yes, ndio, na aseme this guy is trying to
Yeah.
Na
be funny.
Yeah.
uchome. Wrong hashtag.
Ukiona mtu akinyang'anywa mtu, it's because their unique waiting proposition was not as strong as the person who is presenting. You understand?
Yeah.
Yeah.
And women will always review you and see where you are going with them. Unajua hiyo ni kitu sisi hatufanyi sana. Wewe ukishapata mtu you never review.
Yeah.
Unasema tusonge tusonge.
Tusonge. Unasema madem lazima umkatie mara ya pili na ya tatu.
Periodic, yes. No, for you to sustain a woman, you must keep yes, you must keep introducing a new campaign every time.
Exciting them. Yeah.
Oh.
Unaanza big four, unakuja unaleta
Yeah. Unabadilisha.
Sometimes you create confusion. Unaingia campaign season. Unamwaga pesa.
Unasema huyo rafiki ambayo mmejuana mahali nilikupeleka ndio ameangusha ile big four yetu.
Yes. Kwa hivyo wewe ndio wewe utaamua. So you must keep. That's why watu wengi they kill the mojo.
Yeah.
Wewe sasa ukipata mtoto una feel
Nisha achieve hivyo.
Hapa nishamaliza.
You must always remember.
Niko kwa kiti.
Lazima moto because,
Moto inawaka.
Unawasha.
periodically women will always hold elections and say, do we give this guy a direct ticket or do we open
Ama a vote of no confidence?
Ama
Ama yes, vote of no confidence, or do we open nominations? Watu watume sera.
Watu wamesema.
Ama umalizwe waende ile yenye mtu kiongozi akifariki kuchaguliwa mwingine inaitwa aje?
By election.
By
Ama
Yes,
election.
mwingie I happen.
anaamua by election. Hiyo ndio unasikianga huyu mtu hata tumeachana naye hata hajamaliza miezi 2 ako na mtu mwingine.
Oh.
That's how it was planned.
Hiyo ni by election.
Mmepigwa kistroke tu. So unajua mambo ya namba, wacha tukwambie kitu fulani. Town ama ukienda mahali, sisi wote tuone watatu, sisi wanne hivi, tuone mtu.
Yeah.
Kuna mtu ataomba namba na kuna mwenye apewe na kuna mwenye
Apewe.
Kuna mwenye hatapewa.
atanyimwa.
Yeah.
That is what is called a unique selling proposition.
Selling proposition.
Yeah.
Then after that, wewe unaweza pewa namba utolewe kwa qualifiers.
Oh, utolewe ile qualifiers ukose kuingia quarters finals.
Yes. Like if you look at how corporates work, when they want to do a very big marketing campaign of their product, they invite pitches from agencies, various agencies with different ideas.
Yeah. Waseme venye watauza hiyo product.
Nyinyi wote mnaambiwa tunataka kuuza hii simu. Sasa simu tupatie idea the best ya kuuza hii
Ya kuuza simu.
Ya kuuza hii simu.
simu.
Yeah. Agency sasa zinaleta ideas.
Zinaleta. The agency with the best idea ndio inapewa pitch.
Wins the pitch.
So inafanya marketing. So kuna watu mahali tunatolewangwa kwa qualification. That's why unasikianga mtu akisema, hiki mtu nilikuwa naongea naye siku hizi akichukui simu zangu, akireply
Oh.
Ah, ulitolewa kwa pitch wewe.
messages, ulitolewa kwa qualification.
CV yako iliambiwa weka hapo nyuma.
Yes. We will consider you in case.
Yeah, in other jobs.
Yes.
In case we have another opening, we
Any openings.
Yes, for something else.
will consider. Yeah.
Unanielewa? So, and sometimes you might be used thinking your unique selling proposition ndio inakula.
Ulikuwa umeapply supervisor lakini uambiwe uanze kama waiter.
Unakuja sasa na wewe unasema mimi nitaonyeshana pesa. Juu labda watu wenye wana nini, ule mtu anaamua wacha kwanza tukule pesa ya huyu mtu fulani.
Wacha tukule hii pesa kwanza.
Yeah.
Ama unasema, unajua pia watu wanasema oh sijui nitakufanyia, oh, unafanya.
Unasema kuna watu wako in relationships na ni maziwa inavutwa tu.
Si ndio wengi. Ai.
But wako in love tu.
Well, hao wako in love.
Wao wako in love lakini
Yes.
Ni one way.
Yes. Yeah. Lakini ni kuvurutwa kuvuru.
ni kuvurutwa maziwa kuvurutwa.
Yes, there is somebody who works in their relationship more than they work in their job.
How?
Like hiyo ndio full time job to sustain the happiness of that person so that them they can be happy.
Their happiness.
And you see what you have done is you have delegated, eh?
Yeah.
Umeanza, umeona mimi siwezi kujifurahisha, wacha ni apatie mtu anifurahishange.
Acha nifurahishe huyu.
So una huyu mtu amejua, oh, huwezi furahia kama siko.
Kama sifurahie.
So what, wacha ni kuobtain.
Garamika.
Yes. And it happens. It's life.
Kwa hivyo inakuwa sasa ni noma usipojua you are unique.
Unanielewa? Yes, we are not saying use your money. Please, please spend your money on your woman or women for that matter.
Yeah.
It's a good thing to do. Eh? In any case, it's part of the biblical of providing. Kitu unafaa kujua, are you being obtained or not being obtained? Unanielewa? Na usiuze sana, sometimes hiyo sio yenye inakula. Because nakwambianga kama uko na pesa Cliff, kuna mtu ako na pesa kukuliko.
Mingi sana.
Yeah, unanielewa? Na akikuja, of course your shop will be closed and they move to a supermarket. Unaona? Mwenye ako na supermarket kuna mwenye ana own mall. Si ni ukweli?
Kweli.
Kweli.
So it goes, iko na hierarchy. Yeah, so kama wewe ni mfunny, there is another funny guy.
Yeah.
Very funny somewhere.
Kama ni mambo ya skills, kuna watu wako na better skills kukuliko.
Of course, yes, ni venye hawajatokea kwa campaign kuuza sera zao.
Lakini sisi huamini mimi ndio master.
Yeah.
Venye nacheza hivyo ndio.
Sasa unafaa uishikilie basi. Ufanye mpaka mtu akifikiria anaona, should I move from this supermarket to the other one or should I stay in this shop? Unanielewa? So ni nini hiyo inamweka kwa duka yako? Anasikia sitatoka hapa. I need to stay here.
But mimi saa ingine naonanga every guy, unaona kama pale kwa Jona ule wa kuku. Si kuna kale kasosa anawekanga kwa kuku ndio watu wanashindanga wakimwambia, "We, hizi kuku zako unawekanga nini?"
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ushajua. Hiyo ni kale ka kitu ka KFC.
Kale ka special ingredient.
Ukikula unasikia where else?
Secret ingredient.
Have you ever eaten that
Hapana, sijawahi kula kakuku. Hata by the way kuna watu wamekuwa wakijaribu kupika makuku wanaweka unga.
Wanaweka unga.
Wanaweka unga.
Na pilipili.
Hii ni kama ya KFC.
Kama ya KFC.
Nakwambia na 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 na.
Wacha wewe.
Bado bado. Sasa iko hivyo. So lazima ukuwe nako ka kitu ni nini? Labda ni venye unangorotaga.
Hii kitu inabamba huyo mtu mbaya.
Sometimes unaweza kuwa na vitu hata wewe hujui, kumbe huyo mtu
Kumbe ziko.
Zinabamba mtu mwingine.
anajua. Yes. Because even you, before you go after somebody, there is something unique that have imekupull.
Yeah. You have seen.
Ukaona iko kitu nimeona kwa huyu mtu.
Na hiyo, yani hiyo ndio kitu unafaa umwambie.
Eh?
Wewe, mimi napenda venye unatembea.
Hapana, lakini sasa kama ameambiwa hivyo na watu 60.
Na uwezi mwambia kila siku.
Na every day you cannot be, oh my God. The way you are walking.
Finishes me.
Yes, that's why inafika mahali unakosa vitu za kusema because you have nothing else you want to say.
Ay, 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 ay,
So that is one thing that we should really, really focus.
ay. Lakini pia tuangalie soko. Usiingie tu soko yoyote.
Now sometimes do some window shopping.
Oh, window shopping ni gani?
Window shopping is when you talk to so many different people or
Yeah. Waulize huku hii soko yenyu ni nini hakuna.
ama kunaendangaje, then you get to understand how people are, the different prices, different places, ni nini.
And then how you will get into the business.
Wewe umepatana na mtu, you have not even gotten the information, and that's where the question of due diligence comes in.
Yeah.
Umemeet mtu ujui hata kama aendange kwa club, ushamwambia buda, ushamwambia, "Hey, leo si tuingie Kiambu Road mahali nikununulie mbili."
Ay, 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 ay. Ay, alafu si mtu wa hizo jo.
Si mambo imeisha.
Wrong hashtag, eh?
Ni ile when utakuja kunipikia lini?
Ndio hizo sasa. Na mtu labda ako na bad memories about cooking.
Or maybe they have never even cooked.
Yes. So before you start being excited and selling, why?
Selling.
And that's why let me waja ni kuambia kidogo how niliwork kwa agency. If you want to do a campaign, you must receive a brief from the client outlining what they want to achieve.
Yeah. Oh. Ah.
Umenielewa? So client anasema we import kofias or we manufacture
Yeah. Yes. Kofias.
Kofia.
kofias.
Yeah.
Na si mara ya kwanza watu wanavaa kofia Kenya. But kofia zetu ziko hivi na hivi.
Na tuna target mtu wa 18 mpaka ikifika miaka ingine mtu anavaa Godfather.
Tu bas bas. Yes, so we are targeting 18 to 30.
Yeah. Yeah.
Hawa watu wanafanyanga hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
So when you are developing an idea, you are developing an idea based on the brief.
Yeah. On the brief.
Sasa hii ingine ubaya yake ni ati there is no woman who gives you a brief and tells you, I'm looking for this and this, this and this, this and this.
Such a man.
Unajua tungekuwa tunapewa brief, ungekuwa unaona brief unasema, "Ah, hii si yangu hii.
Lakini hii campaign, we Jemo, kuna campaign kuna brief niko nayo hapa.
Hii ni yako."
Hebu shika uone kama utapiga hii campaign.
So umenielewa?
Na ndio I think tukianza kujiingiza kwa hizo mavitu unajipata point unakasirika, una sasa unataka nini?
Yeah. Because you have no, yes.
Yeah, what do you want?
So that's how you have to use some tricks and information based on the person, ndio ujue hii brief nitafanyaje.
Yeah. Information gathering skills.
Yes, na pitch sasa nitapangaje ndio hiyo mtu aingie box.
Ndio upange. Ay, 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 ay. This is a whole project bana.
The Nairobi governorship Has some interesting beats here and there. Ukikaa hivi unaona watu wanafanya mambo moja mbili ambazo tunajiuliza, hey, my friend.
Yeah. Wow. Eh?
Is this guy called Polycarp Igathe?
Yeah.
Aha.
He is really serving people.
Ule amekuwa waiter kidogo sijui.
Yeah. So
Kitu hajafanya tu ni sijaona, najua kama hajakuwa bouncer kaa Sonko jo kitambo. Sonko alikuwa anapiganga vitu ukuta ngumi.
apige, but there's no bouncer who have ever done that. So I think unalinganisha hiyo, sijaona bouncer anapiga mahali ukuta.
Kupiga
Zile zilikuwa tu ni sinema hatari na zilikula mbaya
Oh.
Kupanga.
hiyo wakati.
Mhm.
So people are saying Polycarp Igathe,
Mhm.
mi message, kuna watu wanasema hawafeel ni kama anawaserve pia. Juu watu wameona pale kwa hoteli anaserve nini nini.
Eh.
Sasa pia pale mtaani mapedi
Aha. Ah.
Aanze kupiga zile, unataka ngapi?
sasa wanataka hang out nao pia warolie vitu za mtaani.
Ajue venye biashara inafanywa.
Hivyo ndio hivyo sasa.
Ndo akiingia kusikuwe na kusumbuana.
Ajue venye Nairobi na operate. Kama ni Nairobi, hiyo slogan inasema na hii tunavyoitaka.
Eh.
Aingie ndani aje kuingia hii light ya train sijui ya nini nini.
Huko mbele.
Na ya CBD.
Eh.
Si ndio wewe unaweza taka kufanyia nini kama saa hii?
Mi naweza taka kuja hapo kwangu, kuna jamaa huu news ya githeri aniserve hapo.
Wewe unataka wewe githeri
Auze tu kibanda au niuzie hiyo kibanda hapo kwangu.
wewe unataka nini?
Mimi aniletee maji hivi.
Ti maji, hauna maji. Kwani mnataka vitu za
Huko maji uso.
Ama akuwe wochi wetu siku moja.
upuzi aje nyinyi? Nyinyi you guys bana.
Akuwe tu wochi wetu for
For a day.
For a day.
Afungue gate.
anionyeshe parking.
Na manage traffic.
Niambie mkubwa kuja hivi.
Na manage traffic pale kwa nini?
Kata left.
You know, first of all mnapatia ma watchmen kazi mingi sana.
Kwa nini?
Kwa gani hiyo?
You know, if there are people who should yani hata life zao zinafaa ziimprove sana ni watchmen. Because when you subject a watchman
Aha. Mhm.
Yeah.
to 5 or 6 different visitors who come regularly to your place, and he has to act to each of them like he has never seen another person coming there.
Yeah. And Alafu and they are the visitors
Unanielewa?
Akupata.
he should not talk to.
Yes, na umemwambia usiongee na wao watu.
Lakini anajua anaenda kwa bosi yake.
So una imagine the amount of trauma huo mtu plot iko na nyumba 40. Out of these 40 houses, there are 30 people with such practices, bringing an average of 6 or more people in a week.
Yeah.
So that is what 180.
And he should keep track of all of them.
Yes, and pretend that all of them are the main chicks.
So sasa kwa hivyo who should change their lives?
Eh?
Is it us?
No. That's why if kama unaishingi kwa mahali wochi kukontrolia,
Mm. Mhm.
Yeah.
Mm.
mahali wochi anapanganga mambo yako,
Mhm.
Anakupangia yani smart.
anafaa kuwa na allowance yako.
Kweli.
Tuache kutumia watu vibaya.
Ah, kweli, kweli. Kweli.
Hiyo ni kutumia
Sawa, si ndio?
Kweli. Mm.
Ukitokanga mara zako ulevi zako, mpige rwabe yako punch tao nini, unanielewa?
Mm. Acha kitu. Mm.
Because this is a person who is handling a lot of data, and for him to avoid mistakes, he need to have an incentive.
Yeah. Yeah. And motivation too.
Yeah. Yeah.
Yes.
Juu ni vitu zimekushinda we mwenyewe kuhandle.
Si ndio?
You need his help.
Yes, no, na ujue kuna wakati you can be having one of the guests,
Aha.
Yeah.
another one come and announce, and this watchman
Yeah. He is the one.
has the powers ya kufanya mambo yako yaharibike
Take charge. Mm.
Ama ikue sawa.
ama ikuwe sawa. Can you imagine
Kweli.
We.
somebody, a watchman behaving akifukuza mtu sababu wewe uko ndani na mtu mwingine?
Mm. Mm.
Pozi amesema leo kuingia haiwezekani.
Ah, itakuwa ngumu. Najua
Ati anasema nini?
Hata si pozi, ni management.
last time
Tulibadilisha, hakuna mgeni anakuja kama hajapiga simu.
Wapika tu simu akubali.
Mupigie simu.
Mupigie simu.
Ati
Leta niongee na yeye.
Akiauthorize.
Mimi
unajua last time aliibiwa. Sasa
Hapa imekuwa mambo ya wizi.
akikubali niingie sina shida.
mimi nitakuachilia tu.
Lakini niko na instructions.
Niko kasi. Uelewe tu pia mimi niko kasi.
Na huwezi taka kuniharibia kazi.
Kwani mnataka uniharibie tu kazi yangu hivyo?
Utaniandika.
Ama utanipea kazi ingine nikivutwa.
Sasa watu wanasema Igathe pia ingie mabash, akuwe mixologist.
Akuje huko chini umesema tu.
Na kama pia anataka kusaidia vijana sana. Kama umekatia mtu akakataa, you can send Igathe.
Agathe.
Kurepresent.
Umupeleke with a peace message. Unajua wakati ya ICC kuna jamaa alikuwa anatumwa kufanya kitu inaitwa shuttle diplomacy.
Hiyo ni gani?
Hiyo ni gani?
ICC wakati Uhuru and Ruto were at the verge ya kupelekwa ICC.
Yeah. Yes.
Jamaa anaitwa Kalonzo Musyoka alikuwa vice president. Alikuwa anatumwa kusukasuka watu wa nchi zingine za Afrika ndio awasukasuke, ndio vote fulani ikipigwa wapige kusupport motion ya wasee wasifanyiwe
Oh, kusupport. Wapige au majamaa.
Yeah.
mambo zingi.
Kweli.
Mambo mengine.
So tunaona kama Igathe anaweza tumika sana.
Atumwe. Ati yako kapost kanaitwa aje?
Nini?
Kanaitwa aje yako kapost?
Post gani hiyo?
Hiyo ya Kalonzo hiyo.
Hiyo yenye Kalonzo alikuwa nayo.
Hiyo kitu alikuwa Shuttle diplomacy.
Hiyo kazi ye. Oh, shut up.
Kwani alikuwa anaenda na shuttle?
Hapana. Inaitwa yani ni kuingiza wa?
Ni kuingiza watu.
Oh.
Yeah.
Though pia shuttle diplomacy mtaani inatumika sana.
Aje.
Aje.
Ni aje bro? You yo, enda we enda tu mwambie ule muri anamuita.
So nitie kale kama mtu hiyo. Siwezi unajua madhake anakumezea. Nanga bwana. Ndio hivyo sasa. Umeelewa? So lazima na mabro.
Na mabro pia.
Lakini mabro kuna wengine maobutrainer.
Ushai kuwa na mtu ako na brother mnajuana?
Wengi 80%.
Lakini mi I don't work well with brothers.
Kwa nini?
Natakanga kwenda direct. Tujuane nao baadaye sasa. We become friends.
Mkuwe na heshima.
Level playing field.
Is it from experience?
When they have received news that I am there and also I have information that they are there.
Yeah. Lakini asifike point aone ni kama alisaidia sana wewe kusaidika.
Yeah. Unajua kuna jamaa alikuwa bro ya mtu fulani. Aliobtain watu kama watano.
Ah, at the same time.
Ikifika Friday anapigia Cliff, si anajua unadai mtasis. Visek, mimi, Georges nani, anaambia hii si utoe form leo. Na unajua ukikataa kutoa form, jamaa anaweza kosa kuita mutasis ama aambie mutasis ulionekana mahali na mtu fulani.
Unajua ni
Haki ya nani?
Lakini mimi kuna kibronje fulani alijaribu kuniharibia.
Brother-in-law.
Alijaribu.
Alijaribu jo lakini haikuwork. Nilikuwa nisha advance, nilikuwa nisha ingia.
Oh, ulikuwa ndani.
Mpaka msupa.
Akijaribu kuharibu tulikuwa semi. Sina red card, sina nini.
Msupa akasema family will not come through between us.
Yes. Alimwambia you will always be my brother.
Yeah, which is true.
But there are some things we cannot do that I need to do with this guy. So wanasema ile service bwana PI anafanya.
Yeah.
Hizo vitu anasema pia kwa klabu, anafaa ingia kwa klabu kama unataka kuchota mtu unamtuma. Sieni unamwambia ni aje, enda pale itishe ule mtoto namba.
Anasaidia tu yani. Namba niletee.
Ushaiona mtoto akiitishwa namba kwa klabu akiona chali yake?
Sasa hapo labda itishwe na waiter dem.
Si ndio? Hata Vita Boys pia anaweza.
Bora tu ni waiter.
Lakini mimi nikiwa na msupa alafu nione waiter boys anamuongelesha sana. Nashangaa ni nini wewe unaongea na mtu wangu hivyo sana.
Mzee, hiyo kupigwa wacho ni haraka sana. Hiyo ikiwa na maexpert utajua.
Hapana.
Wewe mwenyewe ni expert.
Mimi personally siwezi kubali. Siwezi enda na mtu kwa bar na nilewe ile mpaka sielewi ni what is happening. No.
Unasema ukiwa na mtu unakuanga alert.
Gauge ya kulewa inakuanga juu sana. By the time nilewe I manage well. Venye nakuwa hata kwenda kwa job pia lazima ni manage. Yani
Oh, yani upange,
Unapanga, huwezi
lazima ni
utoki tu.
enda tu hivi.
No. You cannot. That is kama umeenda na mtu wa huko sure. Kama fully.
But why would you worry if somebody else got a number ya mtu yako?
No, wait for me to campaign, then after I campaign, then
No. Why? Si hata huyo mtu anaweza pewa namba lakini Hata akipiga simu haichukuliwi, hata ablokiwe.
Lakini mbona apeane sasa? Mbona anapeana in the first place?
Sasa ndio nakwambianga, that is what I tell my friend here, Cliff, that you cannot, huwezi kataza mwanamke kufanya chochote ambacho anataka.
Kweli?
Kweli.
Unanielewa? Kama anakuheshimu, you don't have to keep watching.
Yeah, to follow up.
Ati who is asking for the number, sijui who is doing what.
Because you look like a clown.
Yeah, unakavala ati nani huyo ameita?
Ukifuatilia.
Ulikuwa unaongea nini na huo waiter? Huyo chali alikuwa anakuambia wache yeye amue.
Mbaya sana.
Unajua hii kitu ni yake. Ni yeye amue kama ni ya mtu mmoja ama kama ni ya watu.
Ni ya jamii.
Na wewe hauna password.
Yes.
Ati unasema ati utaweka kwa vault.
Lakini hapo ndio Mungu alituset. Afadhali ingekuwa unajua
Na kakodi.
Ka lock code.
umeipiga
Kama na ingekuwa kwa both aweke.
unaumera. Alafu ukiwa na iko na alert, ukiwa hapa job unaona kuna jamaa anajaribu kufungua.
Anatry, kuna mtu anatry
Mzee anatry mara sita bana.
Unaona kama ile I tried calling. Unaona ma alerts.
I tried entering.
Somebody is trying to enter the cell.
Jamaa amejaribu mara sita bana.
Hello, ni nini? Kwani nini naendelea naye?
What is happening?
Napata ma alerts hapa.
Si nimeona.
Mpaka inamwambia try again after 10 minutes.
Unaamua, kwani hapo kwa anti yako ni nini naendelea?
Lakini lazima kungekuwa na mahaka. Mahaka na wangekuwa.
Unasema mahaka wangekuwa.
Kwanza pale Telegram.
Ungekuwa na mahaka ama ile ya simu ni gani ile?
Ma ad pale.
Ile ya kuunlock. Unasema pale tao
Ile ya kuflash.
Oh, ya kuflash simu.
Unapata mtu aliflash jo password
mtu analeta nini yake iflash ndio
Wame reset.
akaformat.
erase.
Factory reset.
Now I have some interesting news.
But what are you saying?
From Bombay ama wapi?
Yeah, there is a guy in India, an Indian man who has sued his parents for giving birth to him.
Ah.
Huh?
Acha bana.
Yeah. Huyo anafaa kuje Africa, Kenya.
Lakini huku India kuna maneno.
Yes.
Juu
So a 27-year-old Indian man plans to sue his parents for giving birth to him without his consent.
Wow.
He's saying, why should I suffer? Why should I be stuck in traffic? Why must I work? Why must I face wars?
Huh?
Why must I feel pain or depression? Why should I anything when I don't want to? Many questions, one answer. You had pleasure and produced me without my consent.
Yeah.
That's why I am having all these problems.
Application. If it was not for you, but you felt good, I wouldn't be suffering.
Yes, you failed to use a condom, which was readily available, and you had a lot of pleasure, and I'm here.
Yeah.
So, huyu jamaa anasema, he understands that our consent cannot be sought before we are born, but it insists that it was not our decision to be born.
Yeah. Lakini saa ka application saa katatumwaje?
Yeah, so anasema, so as we did not ask to be born, we should be paid for the rest of our lives to live.
Oh jamani, lazy bana.
Anasema you watu, by the way, na mimi nampata kabisa from a legal perspective. Anasema ukiangalia venye life iko kidogo, mzee ukikosa kuamka tena unakwama.
Afadhali tu ubaki tu ukiwa tu njoti.
So ukiwa tu njoti mayai ni sawa.
Uko sawa.
So anasema jua tu kuuliza, wewe ukinileta nilipe ni
Niishi vizuri.
Ni
hizi, juu wewe ni mipango yako.
Hiyo ni mambo yako hiyo.
Ulikuwa unataka.
Na jamaa anaingia kotini.
Yeah, so madhake wanasema Mr. the belief of this young man is rooted in what is called antinatalism.
Yeah. It's a condition.
Hiyo ni gani?
No, it's not a condition, bro. It's a terminology.
Oh.
Okay.
Yes. And antinatalism is a philosophy that argues that life is so full of misery that people should stop procreating immediately.
Antinatalism. Yeah.
Anasema what?
Wow.
Yes.
Kuna ngoma ya reggae inasema born to suffer.
Yani anasema ndio hiyo sasa nasema
Lucky Dube. Huyu jamaa anafaa isikize.
born to suffer, born to suffer. Unapata watu wakiwa jaba pale mtaani
Unasuffer uko jaba.
na landlord amefunga keja, hauna fare kesho kuingia mboka.
Enyewe unasema so he is saying nobody should be born to suffer.
You are born to suffer. Yeah. Yeah.
Anasema watu wa manage utamu wao na mahitaji yao ya kimwili.
Ya kimwili.
Ya kimwili.
Yes, if you are suffering, why are you bringing someone else to suffer?
Like you.
Yes. So anasema this is what he's saying. There is no point to humanity. So many people are suffering.
Yeah.
Okay? Anasema if humanity is extinct, earth and animals would be happier. They will certainly be better off. Also, no human will then suffer.
Oh, jamaa tutaki.
Anasema human existence is totally pointless.
What if humans start living like animals? Will we still suffer?
Yes, anasema you need to listen. Eh?
Yeah.
Anasema no, you will not suffer. You see, as a cow or a gazelle, you will suffer if a lion eats you. And most likely Yes.
Yeah. So suffering is still there.
Anasema nini, where is it? Anasema a year ago he created a Facebook page which features posters that show his images with a huge fake beard, an eye mask, and anti-natalist messages like, isn't forcing a child into this world and forcing it to have a career, kidnapping and slavery?
Aya.
Anasema, your parents had you instead of a toy or a dog. You owe them nothing. You are their entertainment.
That's a crazy guy.
Anasema, when he was 5 years old, this is how he was feeling. Eh? Anasema, I was a normal kid. One day, I was very frustrated and I didn't want to go to school. But my parents kept asking me to go. So I asked them, why did you have me? And my dad had no answer. I think if he had been able to answer, maybe I would not have thought this way. Unanielewa?
Yeah.
Ilianza kitambo.
We, kwa nini nilizaliwa?
Eh? Si ndio? So, yeye anasema his belief in antinatalism, his concern for the burden on earth resources due to needless life, his sensitivity towards the pain experienced unwittingly by children while growing up, and so much more has been forgotten.
We. Lakini lazima huyo ni jamaa amepigwa na poverty mbaya.
Hmm?
Mashida nazo lazima zimemnyorosha.
Imemnyorosha.
Yeah, anasema I wish I was not born, but it's not that I am unhappy in my life.
Imemnyorosha.
My life is good.
Oh, he's saying he's happy, eh?
Yes, but rather not to be here.
Oh.
You know, it's like there is a nice room, but I don't want to be in that room. He explains.
But then don't go.
There's a nice room, but I don't want to be there.
Eh? Yes.
Why do you have ideas into getting into the room?
Unanielewa?
Ah, nimekumbuka jo pia mi kuna time ilifika tukigrow nikashangaa kwa nini nilizaliwa kwa hiyo familia.
Kwa nini?
They didn't act like they loved me.
Ni venye ulipigwa because of your drama.
Eh, jo. Na makazi.
Eh? Ati na kazi.
Eh, bana. Unajua bro, sisi tulikuwa tunatoa matofali.
Matofali.
Yes, bricks.
Si ndio? Maturufari. Si hata sisi tumezitengeneza huko Ocha.
Eh, alafu na unapewa target.
Target na kuna ng'ombe, kuna lazima uchunie, lazima ulime kwa shamba.
Eh, jo. Then
You are a laborer. You have added into the input of the family.
Unakula.
alafu nikisoma Tom and Mary hawafanyi hizi mambo. We can live Yes.
Or Mr. and Mrs. Kamau. This is Kamau. He is speaking to us.
Eh, jo, sasa nikashangaa mbona nilizaliwa huku jo, eh?
Cliff,
Mpaka ikafika point nikasema huu jamaa venye anitesa hata labda si budangu.
if you would go back as a sperm, where would you like to be born?
I would need time to look for a family.
To do your research.
Eh? Do you think you would have a different idea of where you would want to be born?
Some part of me ingesema okay, I think I'm in the right place. Alafu bado kuna ingine ingenionyesha mambo ingine.
Yeah. Vice ungetaka, if you would have a chance to be a sperm one more time, ungetaka ukue wapi?
Kweli in a way ningetaka nisikue huku hata hii Kenya, lakini pia
Ungetaka kuwa wapi bro?
Nchi gani bro?
Afrika ama nje? Nje ya Afrika.
Sidhani ni Afrika.
Jamaica hivi.
Eh?
Ah, ungetaka njoti ya Bob.
Jamaica unajua huko ni ka island.
Jamaica unajua kuna shida mingi hata kuliko Kenya. Unajua msidanganywe na hizi msidanganywe na hizi muziki za akina Tarrus Riley na akina anaitwaje huyu Roman Varga na akina, don't be, kuna shida.
Ah, wewe na ngoma na dancehall na conscience.
You need to check their poverty index.
Ah, kuwa serious.
Bangi siwadanganye kidogo na mambo ya pasa pasa dance.
Pasa pasa.
Hiyo isikudanga. Fadhali ukae hapa. You are better off just listening to Vybz Kartel when you're in Kenya.
Nakupata.
Ati Gaza Gaza wewe. Kuna shida mingi sana huko.
Eh? Mm.
Sana.
Mhm.
Unajua mimi jo ilifika point venye nilikuwa naambia nikasema na, labda hata huyu mzae si mzae wangu. Huyu jamaa nitakia hata kidogo.
Mm.
Ndivyo venye anakupiga.
Mm.
But that was a way of showing love by African parents.
Mm.
Through war.
Yes.
Mm.
Kwani wewe haukuambiwa na mzazi wako, si wewe napiga, ni makosa yako?
Ni makosa.
Na kwa nini nasikia uchungu badala makosa isikie uchungu?
Nishaiambia shosho, chukua makosa udeal nayo.
Mimi wachane na mimi.
Mimi wachana na mimi nikuwe niko sawa.
Lakini
Tafuta njia ya kutoa makosa udeal nayo.
Lakini huyo msee amefanya nianze kufikiria ukileta mtu kwa hii dunia, ukisema pale pull out game ikikuwa weak,
Mm.
Au ukibumbujika ukifurahia.
ukitingika ukisema yeah.
Yeah. Juma yote umeona mtoi, kuna jamaa alimwaga na akafeel poa. At whatever circumstances.
Unaongea mbaya sasa.
No, you are here because somebody felt good.
George.
That is the reason why you are here. So kama unakula shida, somebody actually really felt good.
Hiyo ni kwako.
Ndio kwako. Yes, yeah.
So it got me thinking.
Yeah.
Mtu ni poa yani, we try. Unajua haikuangi si kupenda kwako saa ingine mambo kama mimba ikikuja nini nini. Saa ingine ukuangi umepanga.
Hapana, ni kupenda kwako.
Hapana, si kupenda
Mm.
Ni kupenda kwako.
kwako saa ingine.
Kwani kuna
Mm.
Kuna ile unplanned.
mtu njotika kama amedoze na mtu anapata mimba. Unakuanga umepanga, umetumia mpaka pesa, umetuma fare, mtu amekuja ama sijui umemwendea wapi.
Mm.
You have put an effort. Yes, but you have not thought what if a life will be created which, yeah? Unajua ni oronanga watu wengine ulisikia utamu but you don't want to take responsibility of your sperm when it has become to something big.
Of your excitement.
You know,
Utamu imekuwa responsibility.
unajua a sperm
Yeah.
Mm.
becomes so big, that's why inatokanga ikiwa kimutu.
Yeah. Oh, you are a big sperm.
Yes, so a grown up. Unanielewa?
A strong.
Developed.
By the way, muona afadhali tungekuwa tunazaliwa tukikaa hivyo kama samaki.
Tuishi hivyo.
But that's not the point. The point is ulisikia vizuri na ikitoka hautaki.
Yeah. Mm.
Yeah? Unaanza kusema mbona wewe, unaanza mpaka kuzua kutoa ngori.
Mm.
You understand? That's
Mm.
Sengine unajua inaweza kuwa makosa.
why, yeah.
Kwa nini bro nasema hivyo?
Makosa gani?
Inaweza kuwa makosa. For example, you might find yourself in a situation.
Gani? Which situation?
Uko na mtu umepatana mara ya kwanza nini nini. Alafu after pursuing that person for a while, akwambie nao leo ni ile siku.
Yeah.
Alafu uende
Hiyo siku amekuambia, kwa hivyo huyu ni mtu ni mara ya kwanza anakupatia.
kufanya mambo.
So you want to confirm that mtu mara ya kwanza wewe unaenda hivyo. Why? Why?
No, no.
No.
It happens. Sasa
No. So you see,
uende kuslide useme, oh she, hey, you are very sweet, alafu mambo ifanyike.
hapana. Sawa, mambo ikifanyika, there is technology inakwambia maybe muende mukunywe zinaitwaje zile mapitu manini.
Maybe kama labda you is your first time to do these things, maybe you will not, you don't have the confidence to go and buy.
No. There is no confidence.
But you have the confidence to.
You are uko at a young age.
So now you will have the confidence to face another person who looks like you that you don't want to take care of.
Life.
Si ununue tu dawa ama mupange ama just wear a condom. It's as easy like that. Hmm? Unajua kuna watu wengi sana huku ni makosa ilifanyika.
Mm, yeah, kweli.
Mingi. You yeah.
Yes, and people don't want to own up to their
Yaani
The mistake.
makosas.
ulianza live kama makosa.
Yeah.
Na jamaa akaruka fiti 10 na akachorea na akakanyagia akakaa chini ya maji na hiyo story.
Ni shida.
So that is why this guy is saying, kama una, if you are suffering, don't bring another person to suffer.
Yeah, I think it makes sense.
Yes, but now you can know what is suffering.
Yeah.
Unajua hiyo ndio sasa kitu ingine. Unajua kusuffer si ati juu unaishi mahali fulani ama sijui nini ama nini.
Yeah. Yeah.
Are you able to eat, to clothe yourself? Do you have shelter?
Yeah.
Because if you are homeless, what are you doing?
Yeah.
Sleeping with a person without a condom.
Yeah, true.
Eh?
Hiyo
Huyo mtu akikuja atakaa wapi? In case si unanielewa?
Kweli.
kabisa.
Kuna zile vitu unajuanga, I have to be an undead condom user.
Yeah. Kwa sababu if anything happened, there's no otherwise.
Yes.
I will expose people to trouble.
Yes, and to problems.
Na si mtu mmoja ama wawili.
Yes. Na wewe una yes, na wewe una expect ati uta expose watu kwa shida na wewe uishi vizuri.
There is even a kid involved.
Aje?
Haiwezekani.
If your sperm is suffering, you will also not see happiness.
You will suffer.
You will suffer with it.
Yes.
True.
Utakuanga tu hapo. Mambo iko hivyo namna hiyo. Ni town balance. Ni balance. Are you guys conversant with something called sperm donations?
Yeah.
Mi nimeionaona kwa movie sana eh.
Yeah.
Mi nisha apply.
Aya.
Yeah?
Yeah, nikiwa kole.
Hiyo ni msoto ili
You apply to be a donor.
Yeah, ilikuwa msoto.
Eh?
'Cause tuliambiwa ni 10 Gs, alafu ukiconvince dem kama atoe hiyo inaitwa ovary, mayai.
Kwani mlikuwa mnalipwa? Mayai, eggs, no, sio. Sasa atatolewaje ovary?
Ovary.
anti ovary.
Mlifanya biology gani mtu yangu?
Kwani ni si ni hiyo hiyo?
Kwani wewe utaenda kutolewa testicles?
Oh. Oh, hiyo ovary ndo
Oh, ni the same.
Yeah.
inashikilia. Okay.
What the hell, guys?
The taste of the ovary.
Tuliambiwa ya dem ni 40K. Lakini nilitafuta sikuwahi get.
So mlikuwa mnaitishwa weight ama nini ama nini?
Sa kitu ilifanya actually tukaenda sana ni hizo matest. Unajua unapigwa test for free.
Test unapigwa test kama
Oh.
Kila kitu.
uko
Lazima ukuwe sawa nini, damu inapimwa.
Sasa the reason, so you did you donate?
I have never had a successful donation apparently.
Ama mambo ya we ni nini ilikutoa kwa donation list?
Ama wewe umedonatia kwa mtu live live?
Actually kitu tunaweza sema hivyo.
Eh?
Kitu ilinichuja na nashukuru sana God ni distance.
Distance ya?
After tumefanya hiyo nini ilikuwa Eldoret, ikabidi nikarudi Ocha kidogo Bungoma.
Ukula kule uongeze weight.
So walikuwa wakinicall, tuko na client huko, nawaambia niko Bungoma.
We.
Oh.
Wanasema okay next time.
So unasema Eldoret hiyo ni kazi iko?
Okay, siwezi taja hiyo hospitali lakini iko, iko.
Yeah, but kazi iko. The reason why I'm asking you that is a sperm donor who fathered 15 kids without telling moms he has genetic IQ disease.
Yeah.
So huyu ni jamaa Zuzu.
Eh? We, kwa hilo test mlikuwa mnafanyiwa? Kulikuwa na mambo ya akili?
Hapana, hakuna.
Wanapima tu damu.
Hakuna.
Oh.
So a Facebook sperm donor fathered 15 children but never told the mothers he has an inheritable condition that causes learning disabilities.
Yeah. Of uzuzu.
Wote wakatoka vireki.
No. Haya, James McDougall
Anaitwa Jemo.
is 37, eh? Father children with lesbian women through private donations advertised on social media, despite knowing he had incurable Fragile X syndrome, a genetic disorder that leads to low IQ and developmental delay.
Yeah. We.
Ametoa mazuzu 15, eh?
Ako sawa.
Unaona?
Wow.
Yes, so yani huyu ni jamaa alikuwa anajua ako na mambo yake na anajua yeye ni zuzu.
Noma.
Akaamua kuleta mazuzu wengine duniani bila kusema.
Yes, unanielewa? So akaamua ape, unajua unafaa ukijua wewe ni zuzu, give people tell, do you want a slow kid? Eh, unaona?
Kwani is the sperm that determines?
Yes, it is.
Mama achangi?
Sini DNA.
Yeah?
Mama achangi kidogo.
Sana anachangia lakini sana inatoka
Kwa unga.
sasa ukiona zuzu unajua Zuzu Nation ni nani?
Ukiona mtoto masomo inamchanga sana,
Usianze kupiga kelele.
Shida iko hapo ndani.
Mwambie tu atie bidii.
Yes, you came from somewhere.
Yeah.
Unanielewa? Yes. So if you had a condition, would you tell someone like that one?
Uzuzu.
Yeah.
When money is involved.
What do you think your IQ is? Can we take an IQ test tomorrow?
Oh, yeah, we can. Yes, we can. How do you determine?
On air.
Ziko nini?
Tunaweza fanya, ina noma.
No, ziko online mzee.
IQ test.
Ziko online.
Ebu, by the way, I will try one tonight.
And give me the results. We'll take a common one, eh?
IQ test. Yeah.
Yeah, online, eh?
I will do, by the way. Lazima nifanye IQ test.
Kidogo uchangamtu. Unajua IQ ni IQ. Do you want me to define for you?
The meaning of IQ?
Yes, intelligent.
Intellectual?
No. See now? See now? Oh my God.
Or maybe that's the first question of IQ.
Yeah.
What does IQ mean?
The intelligent quotient, bro. Yes, let me define for you what it is. Eh? Intelligent quotient refers to mental age expressed as a ratio of chronological age multiplied by 100. Unaona? So waja kuna three types of intelligence quotient: practical, creative and analytical.
Practical, creative and
Yes.
Creative, analytical.
analytical. Practical ni ile ya usimuone hivyo huyo jamaa ile mambo ya plumbing.
Anajua
Hata hakusoma lakini hii mtaa maji ni yeye anajua
Mwenyewe tu.
Ndio.
kutengeneza.
Yes. It is determined by a lot of things, eh?
Yeah.
But ni kama aptitude test which many people fail to pass. Unaona ile kitu unawekewa sako tatu na zingine unaulizwa create a pattern. That is part of intelligence.
We.
Unanielewa?
Okay.
That's why watu wengi hukwama, unajua, and it's not like a bad thing. Most people are of average or below average intelligence.
Na is it determined by the environment they are exposed to ama?
Yes. Like a person who is now believing that his life will be changed when any of the politicians comes into power is of very low IQ.
Very low IQ.
IQ.
Huyu ndiye atatubadilishia maisha.
Yes.
Hiyo ni ujinga.
Yes, a person who wants to attack his neighbor that they have lived with for a very long time has said that mnafaa mtoe madoadoa ama watu fulani is a person of very low
Yeah. Because a politician told them IQ.
IQ.
intelligence quotient.
We.
You understand?
Mtihani.
Yeah.
Yes, a person who believes solving problems you have to fight with people. For example, tumekosana hapa na Cliff, mambo ya kuambia wewe wacha kuniambia hivyo, ngumi pum.
IQ.
Yes, and you see it in clubs, eh?
Yeah. Yeah.
When sometimes you can see a very big person
We. I experienced that during the weekend.
or a person who, yes.
I had to deal with low IQ levels.
So, but now there's a problem. You have to deal with low IQ levels.
Yeah.
Yes. So sometimes for you to deal with a low IQ level, you must come to where their level to
Yeah.
To that level.
understand where they are coming from.
We.
Then you go back to your IQ.
Yeah. Yeah.
So in a way
That's why unasikianga mtu akisema hii mambo ya ujinga mimi sitaingilia.
Sitaki.
You are distancing yourself from low IQ.
IQ.
You understand?
So Cliff, unasema we already unajua IQ iko juu.
Hmm?
Juu umedeal na mtu ako na
No, most people wako average. Or actually most Kenyans tuko hapo kwa average na below average.
Na below average.
Yes, that's why unaweza funga duka yako, uko na duka unauzanga pale mtaani.
Ama butchery.
Ama butchery. A politicians come to a rally in your place To campaign.
To campaign.
Ufunge duka yako uende ukamsikize so that you don't make money because unafikiria inawezekana ama bottoms up will change your life.
Uende kwa
Low IQ.
We. Yeah.
Unanielewa? That's why they don't do rallies in some places.
Because kuna mahali watu IQ yao so they won't entertain mambo kama hiyo.
Wako juu wanaishi kidogo. Yes, they will say, they will call out some nonsense and say that is nonsense.
Yeah.
You are lying to us.
But pale mtaani, nitoboe nisitoboe,
Toboa.
niseme nisiseme.
Nisiseme.
Sema.
Sasa
Seriously. Ah. Ni fala hiyo.
jamaa anakuja mtaa yenu kuwauliza ama awaambie kitu, na baba, mama
Kuwauliza ama awaambie ile kitu alikuwa amekuja kuambia ama asiseme.
Alafu ndo mumwambie.
na watoto, nyinyi mko hapo, nyinyi wote mkisema sema tuambie.
Sema.
Toboa.
Yes, so you believe this guy has come all that way to tell you a secret that you would not have said in Nairobi.
To tell a secret. Or maybe send a message to each and every one of you.
Yes, and the guys, there's this secret.
There's a secret.
Eh? Just know. There are very many scenarios of low IQ. I give you an example. Low IQ, low IQ. You do leo uende mahali upigwe. Kesho
Upigwe vita ama upigwe nini?
upigwe vita. Kesho urudi hapo hapo upigwe tena. Then the next time you are saying, ah, watu wanapiganga watu, and there is another route that you could have used.
Yeah. To avoid being beaten.
So for example, if you see yourself repeating a mistake that severally, something that actually maybe ina messingi maisha yako na nini na nini, yes, and you keep doing it again and again, then your IQ iko chini
Severally. Yeah. Kitu iko na consequences.
Kidogo iko chini.
kidogo.
Najua nikikula jaba leo, kesho kuamka itakuwa ngumu na
Yeah.
Itakuwa ngumu.
sitaingia wera, nitaamka jioni.
Yes.
Alafu nikiamka na nikula jaba tena, sitaingia wera.
Yeah. Yes.
Mdosi ananiambia wewe ni nini? Namwambia usisikii poa.
Mimi ni mgonjwa. Unafikiria wewe ni mjanja. Those are tactics of low IQ.
Ah.
Unalielewa? Ni mambo mingi, kuko na example mingi.
Na sasa ukiwa mtu wa low IQ unafaa uishi na kina nani?
First of all, low IQ is very infectious.
Ah.
It's ile communicable.
Yes, just like high IQ. If you ukikaa na watu wa werevu,
Aha.
With the time
with the time you will know how people wenye
Kidogo una
when you think.
werevu wanafikirianga mambo. Sasa ya mazuzu inaweza kuvuta haraka. Unaona ukiwa na high IQ, then you hang around very many people with low IQ, utaenda chini and chances of you might not go back to having a high IQ.
Sasa nimeunderstand kwa nini nilihamishwa class 6 North nikapelekwa South. Kuna jamaa tulikuwa tunakaa na yeye na mzee alikuja shule akalobi sana nihamishwe hiyo darasa niache kukaa na huyo mtu.
That guy was of a low IQ.
Yeah, so alikuwa ananivuta kwa ujinga.
Na mzee akanotice.
Yeah, so yeah.
Environment ikabadilishwa.
Yes. It's actually a matter of reasoning. Yes.
Na tulikuwa tunaambiwa nisikuone na huyo mtu.
A person of low IQ, muko wawili kwa club. So tuseme tuko watu wawili, wewe na Visek.
Tunakunywa.
Tunakunywa. Then jamaa tuchokoze.
Yes.
Na huo jamaa anatuchokoza, wako na marafiki wake wa saba.
Wako wengi. Ni mbogi.
Ni mbogi. Na wewe unataka tupigane na
Na hao watu. That is low IQ.
That is low IQ.
Low.
Low IQ.
Sababu ni kitu tu moja, you are not able to process what the results might be.
Yeah, to process. You have completely ignored the outcome of your action.
Yes. Yes. You are interested in the mathematics, but you don't.
Yeah.
Unaona, high IQ people, because 6 times 6, 36. 4 times 7, 28. Eh?
Different formulas.
Unaona? Unanielewa? Atapigwa 26 times 6.
36.
26 times 6.
Umesema ni
Cliff, 26 times 6 ni ngapi? 26 times 6.
We, pole pole. No, wait, wait.
26 times 6.
No, wait, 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 wait.
24 times 7. 24 times 7.
No, unajua sisi hesabu yetu ni ile kwanza.
Yeah. 32 times 6.
Ngoja kwanza. Hold, calm down. Hesabu yetu, for example, ukiniambia kama hiyo ni ile kwanza una multiply hii yenye unaona. Kama imekuja kitu kama 36, you carry first.
Then you carry 3. Uiweke mahali kando.
Na uiandike.
Multiply
Usisahau.
Yes. So we need a pen and a paper to do such maths.
Yes, now I've explained to you. That is how the concept of IQ works.
No. If that is how you guys gauge IQ,
Then we better not do the test.
No, nilikuwa nakuonyesha practically. A person of low IQ is not able to process the results fast.
Fast. Ram kako chini.
Unanielewa?
Niulize hesabu ya pesa.
Noma.
Sio? Okay, you have 26 workers who you are paying 6 shillings each.
Yes.
How much will you pay them?
Yes. No, it's the same question.
No. Si ni mambo ya pesa.
No, put the nini in thousands
What?
Unataka zeros.
or hundreds.
Unapenda zeros.
Weka zero kadhaa.
Haya, niweke zero kadhaa.
Weka zero.
1500 times 7.
35,000.
Oh! Unajua ukiangalia kama saa hii watu wote wanataka kuwa candidates in this election, lazima wapate clearance kutoka kwa IEBC.
Yeah.
EBC.
EBC, yeah.
Yeah.
Na kiti yote iko na minimum requirements.
Yes.
Kama ni MCA unaambiwa niko hivi.
Yeah.
Kama ni MP iko hivi.
Yake iko hivi.
Kuna hii.
Women rep iko hivi.
Kuna hii.
Governor,
Governor,
Hii.
rais, nini?
senator, rais, deputy president. Si unanielewa?
Kuna zile mambo unaambiwa lazima ukuwe nazo
Yeah.
Bare minimum.
ndio.
Si ni ukweli?
Yes. Yeah.
And people are so passionate about those things.
Yeah.
You understand? Unasikia, hey, fulani sijui hey. Na pia sisi tukichaguana, unasikia, ukisikia watu wakiongea passionately about the candidates that they want, unasikia mtu akisema ule juu atafanya hivi na hivi. Unajua fulani sijui ameenda alifanya kazi gani. People are very interested about the experience.
Anaelewa. Yeah.
Yeah.
But now when we come to our lives,
In our lives, what angle?
especially our personal lives, do you set the minimum requirements that a girlfriend that you want, or a boyfriend for that matter, should possess certain minimum requirements before they can become your girlfriend?
Huh? Mi bora amebeba. Tuko sawa.
Unajua ni macho.
Eh?
Bare minimum ni
Yes.
Tunapima unasema huyu ako sawa huyu.
Huyu. Unanicheki. Juu watu wengi, we never put a minimum requirements because first of all, yes, you need to.
But do you need to?
Even the kind of woman that you want.
Sasa itakuwa bare minimum ya nini?
Unataka huo msichana juu ya nini? If it's somebody for having fun, you can say just talking English or Kiswahili and knowledge of mother tongue is an added advantage.
Si. Yeah.
Na muso, unanielewa?
Tusonge na maisha.
Kama you just want to have fun.
Nakupata.
But if it's somebody who you want to build some solid friendship with, somebody that you want to huo mtu start with a family, ama
Or maybe start a family with.
Yeah.
mtu akue kwa maisha yako, unajua huyu mtu atakuwa kwa maisha yangu for a very, do you have Visek, some bare minimums that you put? Hata kama ni wewe unamtaka.
Yeah.
Cause personally nishaitaka mtu lakini nikajua kuna requirement fulani una cancel. Unasema you are a good candidate but there are some iko qualification kidogo
Discrepancies.
Upiti.
upiti hapo unakatwa na ile weighted average points. You have a B minus but we are not admitting you for this course.
Yeah.
Yeah.
Labda ubridge.
Unanielewa? Yes. So because tuna need kuhave hizo. Na unajua maboy suingia kwa noma sana because sisi hatuwekangi hizo bare minimums.
Bare minimums.
Juu sisi ukiona tu mtu ako sawa, tabia nini nini.
Si ndio? Unataka tu umuingize. For example, if unataka, for example, you want to settle with someone who probably ungetaka wewe pia watoto wako unaona wanafaa wasome, you need to be someone who is
Alafu Interested in matters education.
mambo matters education, you utasikia.
Hata gazeti anafungua.
Na si lazima tia akuwa amesoma, anaweza kuwa mtu alimiss opportunity.
We.
Yeah, lakini
But mtu ambaye alicheza cheza na masomo
Na kama mko campus alafu huyo mtu a drop out campus alafu na muoane.
avute bangi aanze kusumbua watu. Na sasa do you think mtakuwa kuna mahali huyo mtu atataka msomeshe watoto? Do you think they will have a burning passion for that? That is just an example.
No.
Unanielewa? The choice, because women will always have their bare minimums.
Yeah, za mjamaa.
In I can say probably in 80% of the cases.
100%. Yeah.
Yeah?
Lazima gauge.
Ndio nakwambianga sisi tukifikiria ni
Anajua.
Ako hivi.
sisi tumeingiza dem.
Ni wao wanakuwa wametuingiza.
Yeye yeah, anakuanga yeye amemeet minimum requirements.
Ametuingiza.
Wewe ndio hapo uko tu hivi kama kikondoo tu.
Amekupima unaona,
Kuja.
Una
amekuja mtaa kwako, ona huyu jamaa anaishi aje?
Naishi aje?
Is he thinking? Hmm? Watu yao wako aje nini? Ana sasa ana make decision, anasema this guy wacha nikubali
Will be nitaishi na yeye.
Yeah.
mambo yake. But sisi we are driven by you just want to, you don't care about the quality. Hata hujui kama mtu ako na good conduct.
Haya, huwezi jua.
Kweli.
Dora, bibi hebu simama wakuone. Ni hivyo. Tuko sawa.
Na hiyo ndio inaleta shida mingi sana. Because pia wewe, do you know kwa nini watu huboeka?
Kwa nini?
Yeah? Because you took an unqualified candidate for the job.
No.
Now you've seen they are not doing the things that you wanted them to do.
Yeah.
Unaanza kumwambia wewe kwani huwezi fanya vitu bas.
Kwani huwezi tumia akili?
Now of course they don't have.
Kwani wewe huwezi jiambia natoka unifanye hii?
Sasa tunaona. But if you had your bare minimums, ungeona hizo vitu na ujue hapana, hii haiwezi.
Kweli. Kweli.
So lazima kwa kitu yote, na si ati hata kwa personal, even kwa marafiki. You must have some bare minimums. What kind of friends do I want?
Yeah. Yeah.
Very.
Ufike mtu mwambie no, you cannot be my friend wewe.
Yes, yeah. Wewe tunajuana. Yes, unaona? Sasa mtu akikuja akuita, hey bro, unamwambia no, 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 no.
No, you are not my brother.
Just call me my name. Unajua siku hizi muna misuse hiyo jina sana.
You are not my friend.
Sana.
You drink with someone 2 days.
You are brothers.
The next day, brother, bro. Unanielewa? Hizo bare minimums watu waziweke.
Kweli.
Lakini jo sisi kwa mademi inakuwa ngumu sana ku
You must have. No, you must have a HR policy in relationships. You must have a HR policy that says hivi na hivi ndio hapa kunafanyika. Na pia candidates must have minimum qualifications.
qualifications ni yeah.
Qualifications.
That's why in job adverts they say minimum qualification. Then they say something else is an added.
Qualifications.
Advantage.
You don't necessarily have to have that.
Advantage.
Yeah.
But yes, it's okay.
But if you have it, you might be chosen.
Uko sawa.
Yes.
Yeah.
But minimum ni gani? Wewe unawekaga. Yeah?
Ngumu.
It's a high time. It's a high time. Because hao watu wanakuanga pia wametuwekea. Amepiga, ametika, ametika. Labda you see when you go for an interview, they always award the candidate marks.
Yeah.
Unanielewa? So kama sisi tu apply the same job hapa tukiwa watu wanne, tutaenda mtu mmoja awekwe 60%, mwingine 65, mwingine 75, mwingine 80%.
Mwingine 70, 80, yeah.
So unanielewa?
Kabisa.
Yeah.
Then they will say we'll take this for 80. Ama they might decide, let's take the one with 70 because they have a good attitude.
Yeah. They have a fire burning in their tummy.
Yes, wako na passion.
They will work.
Na attitude yao iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa.
But at least you can
Bare minimum iko sawa.
only attend an interview if you have uko na bare minimum. That's why they
Yeah.
Yeah.
always say shortlisted candidates will be only shortlisted candidates will be contacted.
Yeah.
The rest you will not be contacted.
Yeah.
Juu kama unanielewa.
100%.
So pale weka. Kwanza sisi wanaume pia tujiwekewe.
Sisi tunataka tu trophy.
Yes, you should always see your life beyond the person that you want.
Yeah.
Juu kama unanirada.
Mtihani. Mtihani.
Yeah?
Wache kusahau pia wewe ni pia wewe ni prize, eh?
Sababu hawa watu unataka kukua nao, kwanza si ujisahau.
Yeah.
Unaona ni kama huyu mtu anakufanyia favor kukua na wewe.
Yeah, exactly.
Akikukubali. Akikukubali.
Si ndio? Na either unaweza kuwa unajiletea nuks maisha yako yote, mtu akusumbue mpaka ama kisirani, ama mambo iende sawa kulingana venye unataka kupanga.
Ama kisirani.
Yeah.
Yes. So weka, put some bare minimums kidogo kidogo tu.
Kidogo tu.
Zitakusaidia.
Jipende kidogo.
Sasa hiyo ndio ukusaidia ndio uweze kukula mali safi.
Sio maringo.
Sio maringo, you just have some standards.
Kweli, kweli.
Quality iko juu.
Yeah.
Unaona? Mali safi tu yenye unaona hapana. Hiyo ni appearance.
Kweli.
Unanielewa ndugu yangu?
Kabisa.
Kweli.
Yes.